Alfa ni makala ya Mwanamke Jasiri, pengine utukumbushe na mtazamaji, Mwanamke Jasiri tunaangalia nini?
Tunaangalia hasa wale wanawake ambao wamefanikisha malengo ambayo walijiwekea. Inawezekana kuna changamoto nyingi walikutana nazo, lakini mwisho wa siku wameweza kufanikisha malengo yao.
Tujiunge na Asia Gamba kwa makala hiyo ya Mwanamke Jasiri.
Ukombozi wa mwanamke dhidi ya unyanyasaji haukuanza jana wala juzi, bali toka kipindi cha karne ya 19. Wanaharakati mbalimbali hupaza sauti zao ili kuhakikisha wanapigania fursa mbalimbali ili kumkomboa mwanamke katika unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Wapo wanawake wengi waliotamani kufanya mambo mbalimbali ya kimaendeleo kwa jamii na taifa kwa ujumla, lakini mila kandamizi dhidi yao ziliwakatisha tamaa na kuwarudisha nyuma kimaendeleo. Makala ya Mwanamke Jasiri imekwenda huko Afrika ya Kusini na kuziangazia harakati za mwanamama Winnie Madikizela Mandela. Wengi humfahamu hivyo, lakini anajulikana pia kwa jina la asili lijulikanalo kama Shoshana Nomzamo, likimaanisha yeye anajaribu. Alizaliwa katika kijiji cha Mbogoweni huko Bizana katika mkoa wa Pondo, ambao kwa sasa umetunukiwa kuwa mji maarufu nchini Afrika ya Kusini. Swala la elimu kwa mwanamke ni changamoto kubwa hasa katika bara la Afrika kutokana na mila kandamizi na imani potofu juu ya kumpa elimu mwanamke, kwani wengi huamini kuwa kumpa elimu mwanamke ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa mwanamama huyu Winnie Mandela. Pamoja na kuwa na vizuizi vya yeye kupata elimu, hasa katika kipindi ambacho nchi hiyo ilikuwa katika hali ya ubaguzi wa rangi, lakini hatimaye alipata elimu na kufanikiwa kuwa na shahada ya kazi za jamii katika shule ya Jan Homeffair iliyopo katika mji mkuu wa nchi hiyo Johannesburg. Na miaka miwili baadaye alipata shahada ya pili ya mahusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha Witwatersrand. Baada ya kumaliza elimu yake alifanya kazi katika maeneo mbalimbali ikiwemo Bantustani ya Transkei. Katika harakati zake mwanamama huyo alijenga ujasiri na kuonekana hadharani mbele ya umati wa watu, kuibuka kama kiongozi kwa kuwapinga wazungu na sheria ya kuwapendelea wazungu na kuwatenga Waafrika, hali ambayo kwa Winnie Mandela ikazua sura mpya ikizingatiwa kuwa yeye ni Mwafrika. Miaka ya baadaye ya kifungo cha mume wake ambacho kilikuwa kinaanzia mwezi wa 8 mwaka 1963 hadi mwezi wa pili mwaka 1990. Katika muda mwingi katika miaka hiyo alikuwa akifukuzwa na kukimbilia katika mji wa Brandfort katika eneo la Orange Free. Alikaa hapo na alikuwa akiruhusiwa kutoka kwenda kumsalimia mume wake katika kisiwa cha Robben. Lakini haikuishia hapo. Mwanamama huyu alikumbwa na kashfa mbalimbali kama kashfa mauaji iliyompelekea hadi kufikishwa mahakamani. Hakukata tamaa, bali aliendelea kupigania haki za wanyonge na kuhakikisha kila mmoja anakuwa na thamani ndani ya taifa lake.
I came from the rural areas, and that is why I understand the poverty of our people more than anyone else because I lived it more than anyone else because I lived it.
Kila siku nashughulika na watu wanaoishi katika umaskini. Natumia muda wangu mwingi kushughulika na haya kwa sababu nchi yangu ipo katika umasikini.
Winnie Mandela, mwanamke asiyekata tamaa katika kuhakikisha jambo lake linatimia, na jina lake si geni ulimwenguni. Ni mpiganaji wa mfumo wa ubaguzi, ni mama wa watoto wawili huku akiwa mjane. Kwa kuliona hilo, nami sina hiana ya kumvika taji la mwanamke jasiri kutokana na harakati zake. Asia Gamba, makala Mwanamke Jasiri, Mlimani TV, elimu kwanza.